Mzee wa kitengo ametenga sahi sasa pikipiki za stima. Mimi napinga hii mambo ya pikipiki ya stima kwa sababu hii pikipiki ya stima, Mr. Speaker, unaweza toka hii Nairobi, sisi wenye tunaendanga Western na pikipiki, ufike Nakuru betri imeisha, stima imepotea Nakuru, utalala wapi? Wewe kama kijana mwerevu, kijana msomi, pinga mambo ya pikipiki top to bottom. Pinga mambo ya hii pikipiki ya stima kwa sababu hizi ni hadithi za Abunuwasi. Akiamka asubuhi ametenga ingine, leo atatenga, juzi alitenga, yeye ni kitenge. Ya mwisho, Bwana Spika, utaniruhusu nisome mada ndiposa wale wananifuata waje wakijipanga na mada. Jambo la kwanza tunataka kujadili leo katika bunge la mwananchi ni kwamba according to Gachagua, he had said earlier on that the public coffers is empty. Now, how possible is it that they have got an increment of almost 110 million each of them, the president and the deputy? Then two, Mr. Ruto yesterday said he's going to introduce electric bikes by September. How is this going to help the economy that is already on a downward trajectory? Kwa majina mimi naitwa Alphonse Ogonda na mimi ndio mate yangu inamwagika sana kwa wodi ya South C 2027. Na mimi naamini baba atanipea tiketi ya ODM, ticket virgin, tiketi ile iko na hadhi, na mimi nitachukua usukani na mimi naenda mpaka debe. Nataka kujadili bunge leo. Mr. Speaker na Honorable President of the Bunge, kutoka hapa Jacaranda National People's Parliament, this is the mirror against which the social, economic and political Kenya can be seen. I want to say the following. Sisi kama Wakenya tumechoka na uongo. Ilikuwa jana ambapo tulikuwa tunatarajia rais akifika Embu angefika na malori zimejaa mitungi za gas, kwa sababu ilikuwa jana tarehe 1 Juni alikuwa wasilishe zile gasi zake cheap, alisema. Hatukuona. Saa hii unaona tena mzee wa kitengo ametenga saa hii sasa pikipiki za stima. Mimi napinga hii mambo ya pikipiki ya stima kwa sababu hii pikipiki ya stima, Mr. Speaker, unaweza toka hii Nairobi, sisi wenye tunaendanga Western na pikipiki, ufike Nakuru betri imeisha, stima imepotea Nakuru, utalala wapi? Wewe kama kijana mwerevu, kijana msomi, pinga mambo ya pikipiki top to bottom. Pinga mambo ya hii pikipiki ya stima kwa sababu hizi ni hadithi za Abunuwasi. Akiamka asubuhi ametenga ingine, leo atatenga, juzi alitenga, yeye ni kitenge. Ya mwisho, mimi kama kijana ambaye ni patriotic, Kenya ni nchi ambayo imepoteza brakes, clutch imelala, handbrake imepotea na iko kwa mteremuko, na dereva saa hii anapiga mayowe, kichwa yake iko juu, anafanya uwi. Jua Kenya saa hii imefika kwa daraja Nithi Bridge, Kenya inaanguka. Tafuta kitu ushike, shika miti, jifunge safety belt kwa sababu Kenya inaanguka. Ukiangalia rais akiongea, rais kwanza ako na njaa. Kenya watu wako na njaa. Mimi nataka kampuni za kutengeneza magari, rekebisha majina ya hizo ya gari, kwa sababu gari sasa ni cheap kuliko unga. Tengeneza wale wanatengeneza unga, badilisheni ile unga ya kifaru ndio sahihi kuwe Toyota, ile gari ya Toyota ndio ikuwe unga. Sasa hii mwana Kenya kama uko na 200, 250 shillings, bei ya jiko na makaa ndani ni rahisi kuliko bei ya unga. Bei ya unga saa hii ukienda kwa supermarket ukionyeshwa bei ya unga unajiuliza hii ni simu gani? Ni iPhone Pro Max 13 ama gani? Unga ni expensive sana. Na mimi naomba Wakenya, sasa hivi mahali tumefika, tunataka kushukuru sana Mungu. Mr. Speaker, tuombee sana rais kwa sababu yeye ni rais ambaye ni mcha Mungu. Mungu ametufanyia maajabu. Mungu ametupea rais ambaye atatuonyesha discipline kabisa. Huyu rais ambaye Mungu alileta, Mr. Speaker, hakumleta atutese. Huyu alileta kuleta lesson na ya moja ya mwisho kwa wenzetu wa Mlima Kenya ambao wanaamini kila rais wao ndio lazima ipite kwa mkono yao. Huyo anawanyonga. By the time anamaliza, mumekufa wote.
All of you will be long dead. Asante sana Bwana Spika, na tunaombea rais aendelee kunyonga watu wake ambao walisema ni maombi si uchawi, na kumbe ni uchawi si maombi.